Sikia.
Na watu tunaojitambua tunasema maandamano hayo hatuyaungi mkono na hatukubali, na tunatoa onyo kwamba kama kuna Mtanzania yoyote ana madai kwenye serikali, ana madai ya kisiasa, ana madai ya kijinai, zipo taratibu za kufanya, sio maandamano.
Imeenda hiyo, imeenda hiyo. Wasikia mabwege hao.
Maandamano yaliyopita tarehe 29 tuliona madhara yake, watu wamekufa, mali zimeharibiwa, na mpaka sasa hivi watu ni maskini, wao ndio chanzo walioanzisha vurugu hizo.
Hivi anaitwa nani huyo? Shemwa Mwampopo
Sasa tunaona tena vurugu hizo zinaanza kuandaliwa kinyemela, zinaasisiwa na watu wadau wako nje wanaposti mitandaoni na wadau walioko ndani wanasapoti.
mwane Shemwa, I don't know hata jina lake.
Sisi tunasema hivi, maandamano hayo hatuyaungi mkono na hatuwapi nafasi. Sasa basi, tunasema maeneo ambayo tunawaonya kwamba wasisubutu, kuna watu hatari sana. Wallahi, kuna watu hatari sana wanaweza wakatembea juu ya kamba kilomita 1. Hiki kikosi nacho nyuma usikione hivi, ni kikosi hatari sana. Tumejipanga sana, yaani kivizuri kabisa tumejipanga. Magomeni, Kinondoni, sijui kama naeleweka. Magomeni, Kinondoni na eneo la Sinza, eneo hilo msiguse.
Huyo.
Tunakuwa tahadharisheni kabisa kabisa, msiguse. Tunarudia tena, Magomeni, Kinondoni na mpaka Sinza na Kariakoo yake yote, hilo eneo msiguse. Tuna vijana wanaitwa mbwa mwitu, ukiwaambia kamata wanakamata, kula wanakula.
Yeah. Da. Wait. Sasa ngoja. Oya, jeshi la polisi mnasubiri nini kuwakamata hao? Wanaongea kabisa kwamba wao ni watu hatari kwenye vyombo na wameita press conference, lakini ukisikia maneno kutoka kwa wanaharakati kwamba watachoma shule, watachoma nini, hiyo mnajiarishia jeshi la polisi, you motherfucker. You see, jeshi la polisi nyie mnatengenezaga huu ugomvi. Hao wanajitokeza wanafanya press mzee, vyombo wanaita vyombo vya habari, alafu wanaongea hivyo kwenye press. Lakini jeshi la polisi likisikia maneno kutoka kwa wanaharakati, oh, wanataka kuchoma shule, oh, wanataka kufanya hivi, oh, makelele mengi press. Ile video ya juzi imetembea imefika mpaka Ikulu, ila wale walikuwa wanajadili kuhusiana kwamba oh, bwana watachoma shule, watachoma nini. Hawa wanaita press conference wanaongea hivi, hao wanaita press conference wanaongea hivyo. Jeshi la polisi liko linakula nao mkate, linagonga chairs nini, lakini wakisikia maneno kama hayo kutoka kwa wanaharakati, mavi yanatoka kwenye huko, wanajiarishia uharo mtupu mpaka kwenda. Kwa hiyo hawa mnawafandi wenyewe waongee hivi. Ndio maana tunasema nchi ya Tanzania lazima ikombolewe. Hizi ndio tunaitwa double standard. Huyu anaweza kusimama akaongea hivi. Na I don't know why huyu jamaa bado yupo mpaka leo. Si mara ya kwanza kuongea hivi, alishawahi kuongea kwamba andamaneni tutawakata vichwa. Leo amekuja na kikundi full mko kabisa, yani anafanya press kabisa, vyombo vya habari vinakuja pale. These are things, these are people ambao wako funded na jeshi la polisi Tanzania. Wana jeshi la polisi Tanzania, the police in Tanzania, they fund these motherfucker kuongea hivi, kwa sababu haya ni maneno ya hatari sana kwa wananchi. Lakini anaweza kuongea hivyo alafu akaenda kulala nyumbani kwake. Unahisi kwa nini anaongea hivyo? Anaongea hivyo hivyo anavyoongea. Moja, je, nchini Tanzania wameishi kwa mazoea, yani wameishi kwamba Watanzania wengi ni waoga. Kwa hiyo ukiwaambia hivi watatoka nduki, wataogopa. Wao, we nenda pale kwenye press waambie tokeni, tuna mbwa mwitu, tutawachinja kama kawaida, tutawapiga. Jitokezeni sasa barabarani mwingie. Na these motherfuckers they wako funded na jeshi la polisi, wako funded na Ikulu, wako funded na viongozi wa juu kabisa. What they enjoying, wana enjoy hiyo kitu wana kwao, they happy. Let me tell you motherfucker, motherfucker, you son of a bitch. Unawezaje kusimama ukawaruhusu watu waongee hivyo, you motherfucker? Alafu watu wengine wanaharakati wakijadili kitu kidogo, roho zinawatoka, panic. Hii kitu ni hatari. Deal na this now. Sisi tunajua wenyewe, mtakavyokuja ndivyo tutakavyowapokea. Na you motherfuckers mmeishi sana kwa mazoea kwenye nchi hii.
Hizi ndo staili zenu kwenye nchi hii. Hao ndo watu wenu. Kwa hiyo hapa tayari mshaharibu maandamano ni jeshi la polisi. Tunajua kabisa dhahiri shahiri mnawafandi hao, right? Sasa sisi tutaendeleza lugha ngumu. Sabasaba unatoka kama ulivyo, alafu acha waje sasa vijana kama hao, tutawapokea kama watakavyokuja. Kuba babake.